Jamani, jambo la nne ni hisia. Hakuna raha iliyoje kama kuolewa na mtu ambaye una hisia naye, kwa sababu kila atakachokifanya utafeel, kila atakaposhika utafeel. So wale ambao wanataka kuoa au kuolewa, make sure unamuoa au unaolewa na mtu ambaye unamfeel kutoka moyoni. Hata pale hali ngumu zitakapofika, still upendo wenu utakuwa una nguvu kupita kitu chochote. So usikimbilie tu kuolewa na mtu kwa sababu ana kipato. Usikimbilie kuolewa tu na mtu kwa sababu hali yake ni nzuri. Make sure unaolewa na mtu ambaye unamuelewa, ambaye unampenda. Hata ije mvua, hata ije kiangazi, upendo wenu hauwezi kufa wala kuisha. So ukizingatia hili jambo, utajikuta unaishi maisha ya amani. Mtu ambaye una hisia naye na kimapenzi, huyo mtu atakupa amani, atakupa furaha, atakupa faraja. So make sure kabla hujaingia huko, hata magumu yakitokea, utakumbuka namna vile ambavyo unampenda, unamfeel mwenzako, unamwazia yaliyo mema. So make sure unaolewa na mtu ambaye unampenda, unamfeel kupita vyote.